Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
E bwana, siku zote katika mahusiano kimapenzi kitu ambacho kinahitajika zaidi ni ukweli. Ukweli na zaidi pia uwe na uaminifu. Ukiwa na hivyo vitu basi wewe utakuwa mtu ambaye unapendwa, lakini pia utakuwa mtu ambaye mahusiano yako yanadumu kwa muda mrefu. Lakini kama hutakuwa mkweli na kuwa mwaminifu, basi hapo lazima utapoteza kitu ambacho wewe unakihitaji. Hivyo ndio vitu ambavyo ukiwa navyo basi mahusiano yako yatakuwa ya kweli, lakini pia yatakuwa na uaminifu ndani yake. Namaanisha kwamba ni ngumu sana kuweza kuachana. Tunakumbuka kwamba toka Zari the Boss Lady waanzane na mzee mzima Diamond katika mahusiano ya kimapenzi ni miaka mingi sana imepita, miaka imeenda, lakini waliweza kubahatika kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Hiyo haikutosha, lakini mpaka sasa wana mahusiano mazuri ya kimapenzi na mpaka sasa wameweza kudhibitisha kwamba wamerudiana na kupanga mipango mingi sana kama jinsi ambavyo walipanga hapo awali, kama ndoa na vitu vingine ambavyo wengi walitamani viweze kutokea. Lakini pia tunafahamu kwa sasa kwamba wako karibu sana, wanaweza kuzungumza vitu vingi na kushauriana vitu vingi sana kule ambapo wako Afrika Kusini, na kila mmoja amekuwa akitamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wanaoana. Sasa ishu kubwa ambayo imenileta siku ya leo ni baada ya kupitia mitandao ya kijamii na kukuta comment za watu wengi sana wakisema kwamba mpaka sasa watu wanadanganywa na Zari pamoja na Diamond kwamba hawana mahusiano wala hawawezi kuwa na mahusiano au hawawezi kuoana. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuna mitandao ya kijamii na amekuwa akizungumza kwa sababu kila mtu ana haki ya kuzungumza na kutoa maoni yake. Wengi wamezungumza kusema kwamba hawa watu bana wanazingua, hawana mahusiano yote yale, lakini ni kwa sababu tu ya kutafuta kiki na vitu kama hizo. Wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba ni kwa sababu ya Diamond anahitaji kuachia album yake mwaka huu, basi alichokifanya ni kwenda kule kwa Zari the Boss Lady, na hiyo tunaita ni kiki, kwamba anatafuta kiki ili mwisho wa siku albamu yake iende na vitu kama hizo. Wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba A Boy from Tandale haikuweza kufanya vizuri, hivyo kwa sasa Diamond anataka kutumia kiki hii ili kuweza kuipaisha albamu yake ambayo itaachia mwaka 2021. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na haya, lakini naweza kusema kwamba siku zote upendo wa kweli haujalishi kwamba eti tukiwa karibu ndo tunazungumziwa au tukiwa mbali tunazungumziwa. Tumekumbuka kwamba toka Zari the Boss Lady wa Afrika ya Kusini, Diamond akiwa Tanzania, basi wamekuwa wakizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na wawili hao. Hata wakipigana video call tu, basi imekuwa ni story kubwa na kila mtu anazungumzia. Kwa hivyo hiyo haijalishi kwamba eti tukiwa karibu basi hiyo inakuwa ni kiki, hapana. Hata wakiwa mbali wakiamua kufanya kitu wanafanya. Kitu ambacho Diamond alikizungumza pamoja na Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kimeaminisha watu wengi kwamba hapa hamna kitu ambacho labda kiki au nini, ni kitu tu ambacho Diamond ameamua kukifanya kwa sababu ile ni familia yake ambayo iko kule Afrika Kusini. Hawezi kuitupa hadi kwa sababu akikutana nayo inakuwa ni kiki. Hilo watu wengi leo wanalifahamu kupitia Zedee Media kwa sababu tumedaka baadhi ya video mbalimbali wakiwa wanazungumza masuala kama hayo, lakini pia tumeona baadhi ya video mbalimbali zikionyesha wakiwa karibu, kitu ambacho kinaonyesha watu bana wamerudiana rasmi, lakini pia hata vitu ambavyo wameahidi kama ndoa na vitu vingine ni vitu vya kweli kabisa. Sasa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Ni muda mrefu sana umepita kama jinsi ambavyo nimekuambia. Hawa watu wamekuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana, kwa sababu tukimwangalia Tiffah ni mtoto na miaka kama sio mitano na kuendelea ni bahati. Kwa hivyo kabla hawajawa na mahusiano mpaka wamekuwa na mahusiano wakafikia hatua kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka sasa watoto wamekuwa ni wakubwa, ni miaka mingi sana. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akiwapongeza watu hawa, japokuwa wamepitia changamoto nyingi, lakini wamefikia sehemu nzuri sana ya kuwa pamoja na kuweza kuwalea watoto wao. Na tumekuwa tukishuhudia baadhi ya comment za wadau wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hii ni kiki, Diamond kwenda Afrika Kusini kwa Zari the Boss Lady, hii ni kiki, wala hamna mahusiano wala hawajurudiana. Lakini ukitazama comment za watu ambao wanasema hivyo ni watu ambao wanaonekana kabisa hawa watu wako upande mwingine wala hawashabikii hawa watu. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na haya akisema kwamba hapana, hawa watu ambao wanazungumza hivi huenda ni mashabiki wa mtu fulani, ndio maana wanazungumza hivi, kwa sababu tumeshuhudia juzi kati watu wengi wakisema kwamba kushuka kwa viewers wa Harmonize kwenye YouTube channel yake wanahusika WCB Wasafi. Lakini pia watu wengi kaenda mbali zaidi na kusema kwamba vitu vingi ambavyo vinafanyika ni WCB Wasafi wanakwamisha wenzao na vitu kama hizo. Sasa hiyo inaonyesha kabisa kwamba watu ambao wanatoa maoni kwamba kwenda kwa Diamond kule Afrika Kusini basi ni kwa sababu ya kufanya kiki. Hawa watu wanaonekana ni watu ambao wako kwenye upande mwingine, wanaita timu zingine kama Konde Boy au upande wa Tanasha Donna, kwa sababu tunafahamu mashabiki wakubwa sana wa Tanasha Donna wafurahi kuona kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi yuko na Diamond Platnumz. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na issue hii, lakini siku ya leo nimekuletea ili uweze kufahamu kiundani zaidi hiki ambacho watu wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii ni kiki na vitu kama hizo. Naweza kusema kwamba hiyo sio kiki wala sio nini, ni kitu ambacho ni cha kweli zaidi, kwa sababu tukiangalia Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wana watoto wakubwa tu, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa huwezi kusema kwamba eti wasikutane kwa sababu wakikutana inakuwa ni kiki. Hapana, hiyo ni uongo. Lazima wakutane kwa sababu wawili hao tayari wana watoto wakubwa, watoto ambao wanahitaji kupata ukaribu wa baba pamoja na mama, watoto ambao wanahitaji kupata malezi makubwa sana ya baba na mama. Kwa hivyo hiyo sio sababu eti asiende kwa sababu atafanya ni kiki au vipi. Kwa hivyo wale ambao wanazungumzia swala hili inabidi labda watafute kitu kingine cha kuzungumza. Diamond Platnumz anasema kwamba hata siku moja hakuwahi kufanya kiki kwa familia yake. Yeye kila ambacho anakifanya kwa familia yake sio kiki, ni kitu ambacho ni real kabisa. Tumeshuhudia kwamba alipofika kule Afrika Kusini alipokelewa vizuri sana na Zari the Boss Lady. Watu walizungumza vitu vingi sana, ikiwemo Mange Kimambi ambaye yeye alizungumza kusema kwamba Diamond hakuhitaji kupata mapokezi mazuri kama jinsi ambavyo alipatiwa na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba alipatiwa heshima kubwa sana, hakustahili kufanyiwa vile. Lakini pia akasema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akijishusha sana kwa mzee mzima Diamond, kitu ambacho sio cha kweli. Lakini pia ukiangalia ukweli ulioko wazi ni kwamba Zari the Boss Lady na Diamond wana watoto. Hawezi kumchunia au kumfanyia vibaya mtu ambaye amezaa naye. Mwisho wa siku watu ambao wanaumia ni watoto wake na vitu kama hizo. Kwa hivyo mashabiki wengi waliweza kumponda sana Mange Kimambi kwa kitu ambacho alikifanya kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wakasema kwamba Mange Kimambi humtakii mazuri Zari the Boss Lady wala watoto wake, kwa sababu unapofanya kwamba eti wachukiane, mwisho wa siku wanaoumia ni watoto na vitu kama hizo. Kwa hivyo story ile ilienda viral sana, lakini pia Zari the Boss Lady alizungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaaminisha kwamba sio kiki wao kukutana wala nini, kwa sababu kwenda kwa Diamond kule wengi wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba hawa watu wanatafuta kiki na vitu kama hizo. Na nimesoma comment nyingi sana za wadau hapa ambao hawa wametoa maoni yao kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kunako mitandao ya kijamii. Wapo ambao wao wanasema kwamba haya ni mahusiano ya kweli. Siku zote watu ambao wamezaa huwa huwezi kuwazuia kukutana wala kuzungumza chochote, kwa sababu hao tayari wanakuwa ni wazazi, tena wanaunganishwa na watoto. Kwa hivyo siku zote katika maisha yao hawa lazima wawe ni wazazi. Yaani bora hata wangekuwa hawajazaa, lakini kama wamezaa basi lazima siku zote hawa watu ni wazazi, wanakutana, wanafanya vitu vingi na vitu kama hizo. Na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, akitoa maoni kuhusiana na issue hii. Lakini baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady wamekuwa wakimkingia kifua na kusema kwamba hapana, hapa hamna kiki, ni ukweli ulioko wazi kabisa. Lakini pia mashabiki wale wengi wanataka kufahamu ukweli kuhusiana na story ambazo Zari na Diamond wameweza kuzungumza siku kadhaa zilizopita, wakisema kwamba hivi karibuni wanafunga ndoa, ambapo tumeshuhudia kwamba Diamond alisema kwamba atakapomaliza albamu yake hii ambayo anaifanya basi atazungumza ukweli wote ule kuhusiana na yeye pamoja na Zari the Boss Lady, ikiwa ni kwamba tayari wamerudiana, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa viweke wazi kwa mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond ameenda kule kwa sababu kutafuta kiki ili albamu yake ambayo anaiachia iende, naweza kusema kwamba huo sio ukweli ambao uko wazi, kwa sababu tunafahamu ukweli ni kwamba Diamond na Zari the Boss Lady ni wazazi, wana watoto wakubwa, kwa hivyo hawawezi kukutana, hawawezi kuacha kukutana eti kwa sababu ni kiki. Hapana, hiyo sio kweli hata kidogo. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuwa wakizungumzia swala hilo, Kifupi ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wao ni wazazi, hawawezi kuachana hata siku moja. Hata wao pia wameweza kuweka wazi kuhusiana na suala hilo hapo. Je, katika hayo yote wewe una maoni gani? Kipi ambacho unaona hapa kinafichwa? Au je, ni kweli kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hawajarudiana? Kwa jinsi ambavyo wewe unafahamu, basi dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.